Mbunifu mavazi mahiri wa Tanzania Mustafa Sanali safari hii ameamua kuipeleka wiki la mitindo ya Kiswahili maarufu kama Swahili Fashion Week huko Nairobi, Kenya kwa mara ya kwanza kabisa, ambapo maonyesho haya yatafanyika tarehe 6 ya mwezi Oktoba mwaka huu. Waratibu wa shughuli hii tayari wameweka wazi orodha ya wabunifu kutoka Kenya ambao watashiriki kuonyesha kazi zao katika tukio hili kubwa. Mustafa mwenyewe amewaahidi wa Kenya maonyesho makubwa kabisa ambayo atakuwa ni ya kukumbukwa, ambayo atashirikisha wabunifu mahiri kama Anna Adero, Anne Sophie Achera, Mohamed Bana, Mo Kao, Patricia Mbera na wengineo wengi kutoka Kenya.
Yeah, shit happens. Thought you were mine, what we had was magic. Yeah, it took time, but you just can't manage. Used to have shine, but I guess that vanished.
Kundi nyota linalovuma barani Afrika Camp Mulla kutoka nchini Kenya wameachia video yao mpya iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi inayoitwa Feel No Pain.
My guy got her in love, said that I did not lie, and she said I did. Ain't that some shit? Guess we split.
Video hiyo ilitakiwa iwe tayari imeshatoka tangu mwaka jana, lakini kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wao, zoezi hilo limeweza kufanyika hivi sasa.
Sure, I got a loving that she can't forget. Damn straight, saw her face, looking like she feeling for the love she missed. Ooh, that's it.
E-Newz inakupa kionjo kidogo tu cha kichupa hicho.
Scratch that script. I'll be out here looking for my next chick. To the exit goes my ex-chick. Stack her in the pile just like Tetris.
Mwanamuziki Sweet Kid nchini Uganda yupo katika hali ngumu sana, hasa baada ya gari lake kuchukuliwa na wadeni wake, na hii ni baada ya kufanya onyesho ambalo alikufanikiwa kuvuta watu wengi kwa lengo la kupata fedha za kulipa madeni yake yaliyokithiri. Wadeni wa msanii huyu ambao walikuwa wakimdai msanii huyu zaidi ya shilingi milioni 2 za Uganda walishindwa kukamilishiwa kiasi hicho baada ya onyesho kufeli, huku bendi ya UB5 ambayo ilishirikiana nao katika onyesho hilo nalo wakidai chao, na hivyo Sweet Kid kujikuta akiachia ndinga hivi hivi. Msanii huyu aliachiwa na wadeni wake baada ya kuahidi kuwa atafanya maonyesho zaidi kupata fedha za kutoa adhama hiyo. Na chanzo cha kidaku kutoka katika tukio hili kimesema kuwa msanii huyu alisikika kilia kuwa amepigika kinoma na amebakiwa na shilingi 15,000 tu za Uganda ambazo ni sawa na shilingi buku 9 za Kitanzania. Du, ukisikia kufulia ndio huku sasa. Pole Sweet Kido.
Bugumiikiriza ne bubabuuka, basembera befuula bakukuma.
Oh my goodness, it was so romantic. You love it? Yeah!
Mwigizaji ambaye pia ni mtayarishaji nyota wa filamu za Nollywood nchini Nigeria, Yvonne Nelson anatarajia kuzindua filamu yake ya kwanza inayoitwa Single and Married katika ukumbi maarufu wa sinema mjini Accra nchini Ghana Septemba 22 mwaka huu. Yvonne ambaye anatarajia kwa mara ya kwanza kabisa kuonyesha uwezo wake katika masuala ya utayarishaji wa filamu hiyo iliyoshirikisha waigizaji kama Chris Attoh, Yvonne Nelson mwenyewe, Nadia Buari, Kofi Adjorlolo na wengineo wengi. Filamu hiyo Single and Married imeongozwa na Pascal Amanfo na inatarajiwa pia kuonyeshwa nchini Nigeria mwishoni mwa mwezi huu wa Septemba.
Mote marangai wasukari mindo chai umenikolea chamani, why, why, why I feel to die, die, die. Omi dimples, dimples compose, super handsome, ah? Unaangalia E-Newz, eh? Hala 5. Usikose bwana, burudani ni sehemu ya maisha.
Yeah, ni burudani ambayo unapata EastAfricaTV, your number one youth channel. Ni Dominic Nyalifa. Yeah, chezea Nyalifa wewe. Okay, unaangalia E-Newz kama kawaida katika Hala 5 yetu kwa siku ya leo, ambapo kuna brother hapa anasema Hala 5 kwa Margaret Member, anasema it's me Shabani Sabo from Air Dar es Salaam hala, na mimi nasema Hala 5 kwa sana. Na kuna brother mwingine ambaye Yasin Mbele EATV Hala 5 namba 1 kwa vijana. Yeah, kama kawaida sisi tunawakilisha ile mbaya, au sio? Na kuna brother anasema hey guys, it's me Emmanuel Mwalongo from Dom TZ. You're watching E-Newz na Dominic Nyalifa. Everybody say hala, na mimi nasema hala kwa sana. Msisahau kutumia video clip yenu ambayo isizidi zaidi ya sekunde 30 kupitia email yetu ambayo ni enews@eatv.tv. Kama kawaida basi katika video Hala 5 yetu ambayo inawakilisha kwa siku yetu nzuri.
Naitwa Ashraf Ali, nasoma Buguruni darasa la 5. Unaangalia E-Newz Hala